Jemedari, kwa sababu ulikuwa unamuuliza coach Tal maswali ambayo ni muhimu kweli kweli na nimeyapenda kabisa kabisa, na hata Kibaden pia amebainisha juu ya Jean Charles Ahoua kwamba inabidi acheze kwa kushirikiana na wenzake. Haya mambo kwako umeyaona, ni kweli ana changamoto hiyo Jean Charles Ahoua?
Changamoto yake ya kwanza kwa upande wangu mimi ni uvivu.
No. Mvivu.
Mvivu. Na mechi kama ya kesho haitaki mtu mvivu.
Okay.
Mechi ya kesho ni mechi ambayo mnapigwa mafuriko from the word go.
Kabisa.
Watu wanakupiga ni mafuriko. Sio mechi ambayo utategemea kwamba nyinyi mtaenjoy possession ya mpira ya ball kwa muda mrefu. Ni mechi ambayo ni ya kwenda kujitoa. Ni mpaka pale mtakapoweza kuwahimili. Sawa.
Yeah.
Mkawa contain, then mnaweza kuenjoy walau asilimia fulani ya possession.
No.
Sasa mechi ya namna hiyo inamtaka mtu ambaye anaweza unasema ile machozi jasho na damu kama ya Professor J, sio?
Kabisa. Kabisa.
Sasa huyo mtu hapaswi kuwa mvivu, sio? Lakini swala la ubinafsi, yes, mazingira ambayo watu wameainisha, kwa sababu na mimi mpira naona, tunaona mpira wote pamoja, ni kwamba hayo mazingira yanatokea, lakini walau sometimes naweza nikamuelewa.
Ubinafsi?
Unajua hakuna moment kubwa kwenye mpira kama kufunga, si ndio? Na sisi ambao tumewahi kucheza maeneo ya mbele, unatafuta chance ili walau ufunge, kwa sababu ukifunga ndio shughuli yenyewe imekwisha. Kwa hiyo saa zingine ukichukua hiyo risk, ukifunga utashangiliwa, usipofunga ndo lawama kama hizi zinakuja kwamba kwa nini angempasia mwenzie akafunga.
Tasomewa.
Lakini ukifunga wanasema mwangalie yule mtu alikuwa amezibwa lakini kaweka. Hiyo mimi walau wanaweza kuchukua asilimia 50, lakini swala la uvivu kwangu ni more than 8%. He has to work hard. Kwa kucheza kwa ujumuishi kwa timu ni kwamba tunapokuwa hatuna mpira na wewe ufanya kazi ambayo watu ambao hawana mpira wanaifanya.
Lakini Jemedari, tumeona kuna baadhi ya wachezaji ni wakubwa tu duniani, wanacheza katika eneo ambalo wanacheza labda Jean Charles Ahoua, kwa maana kwamba wao ni watengenezaji na nyakati nyingine ni wafungaji, na tunatambua kabisa kwamba swala la ukabaji, kuwa na work rate kubwa uwanjani sometimes ni kama talanta ya mtu binafsi.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Ndio.
Anawezaje akafanya hivyo ili hali huenda hakuwahi ku practice hicho kitu since tangu ukuaji wake, kwa sababu ana umri wa miaka 22 hivi sasa.
Nakubaliana na wewe Kiza kwamba watu wanaohudumu kwenye eneo hilo wengi wanakuwa sio wazuri kwenye kukaba, kwa sababu
Kukaba au kupokonya mipira pia.
kupokonya mipira katika aina ya uchezaji wa mtu aliyeumbwa ambaye unaweza kusema huyu ana qualification ya kucheza eneo hili, mara nyingi anakuwa ni mtu fundi tu, lakini sio mkabaji wa hivyo. Lakini unajua kwenye mpira ni kwamba walau unatakiwa wewe uwe na mchango wako wakati hatuna mpira. Hatuwezi kusema kwamba wewe usikabe moja kwa moja. Mimi nazungumza na wewe, nimewahi kufanya hizo shughuli, sio?
Okay.
Lakini pia siku moja nilipata praise kutoka kwa mwalimu wangu Salum Madadi kwamba jana tu alikuwa ananichukulia mimi mfano kwa watu wengine wote. Jana wanangu mlipania sana. You are so determined. Mpaka Jimmy amepokonya mipira mara mbili. At least anakuambia umepokonya mipira mara mbili.
Yeah.
Lakini shida yangu na Ahoua, unapokuwa na mpira wenyewe sasa upo too slow. Sawa?
Yani
Sasa hapo hujapokonya, unao mpira tumekupa.
naweza nikakuongezea kitu kingine kwenye hiyo kuwa too slow, ni kama anawapa mabeki nafasi ya kumtabiri.
Yes.
Yani unampa nafasi beki ya kujipanga, na unajua kwenye mechi nyingine kama hizi ambazo unajua nafasi hazitokuwa nyingi, kuna moment fulani ambayo hata kama wewe uchezaji wako ni slow, hata Chama kwa mfano wakati akiwa Simba, tunajua Chama ni mtu mpira ukija lazima auzime, aupoze, atie mbwembwe kidogo, lakini kuna wakati ule ambao game imekuwa crucial na yeye kuna speed fulani, kuna intensity fulani alikuwa anaiongeza, na of course kulingana na mazoea, kwa sababu Jean Charles Ahoua pamoja na kama ilivyo kwa wenzie tu ambao bado ni wapya, naye bado anajitafuta. Kwa hiyo kadri mechi zitakavyokuwa zinazidi kuja na atakavyokuwa anazidi kupewa nafasi, hicho kitu kitakuja, lakini watu wanakisisitiza sasa hivi kwa sababu hii ni mechi crucial. Unajua mechi ya kucheza North Africa, kila mtu anajua. Juzi tulizungumza hapa kwamba North Africa ni sehemu ambako kufunga tu magoli, kwa mfano kwenye mechi 10 zilizopita Simba wamepata magoli mawili. Kwa hiyo kwa mpangilio wa michuano ulivyo kwenye michuano ya mwaka huu, kuna kitu ambacho anahitaji kukiongeza. By far yeye ndio mchezaji ambaye amekuwa bora kuliko wote waliosajiliwa mpaka sasa hivi, lakini kwenye mechi ya kimataifa Kuna kitu kingine cha ziada ambacho bado kinahitajika kutoka kwake, na hii ni baada ya kumuona kwenye mechi tatu, mechi dhidi ya Tripoli, mechi mbili inamaanisha dhidi ya Tripoli na ile dhidi ya Bravo. Kwa hiyo of course yeye ndio mtu ambaye amebeba matumaini kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana watu wanamsisitiza namna hiyo kwamba kuna kitu anahitaji kukiongeza.
Okay, sawa sawa. Hansi, pengine kesho kutwa ukipata fursa ya kumshauri kocha Fadlu, ungependa aanze na striker gani kati ya hawa wawili, Ateba ama Mukwala, na kwa sababu zipi?
Well, nadhani mwalimu anajua vizuri, atakuwa amefanya vizuri homework yake.
Yeah.
Lakini mimi binafsi ninge suggest mwalimu angeanza na Mukwala kwa sababu Mukwala ni runner na sidhani kama Simba kwenye ile mechi anaweza kwenda kufunguka. I think anatakiwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza. Na kama unatumia mashambulizi ya kushtukiza unahitaji kuwa na runners, unahitaji kuwa na watu wenye uwezo wa kukimbia. Mukwala ni runner, Mukwala ana foot race nzuri, anaweza akakimbia kweli kweli. So kwangu mimi Mukwala ingekuwa ni better option na Ateba maybe ingekuwa ni chaguo la pili baadaye kadiri mchezo utakavyokuwa unasogea. Lakini pia quality nyingine ya Mukwala ni dynamic pressure. Pale ambapo hana mpira anaweza kutia pressure kwa wapinzani. Kwa hiyo kwangu mimi katika game kama ile ambayo Simba inaweza ikawa ni timu ya pili, nadhani Mukwala ingekuwa ni better option.
Jemedari, kwenye kikosi chako ukiwa na Mukwala na Ateba, pengine kulingana na mpinzani wako ambaye unakwenda kukabiliana naye, na sasa tunatazama Constantine namna wanavyocheza, unafikiri ni mshambuliaji gani hapo angeiofa timu zaidi? Hans amesema Mukwala, wewe ungeenda na mchezaji gani? Na tuwaangalie hawa washambuliaji wawili, sifa zao na ubora wao hapo uwanjani. Kwa mfano Ateba.
Yeah. Kwanza mimi niwe mwazi, Mukwala siku zote nimekuwa nikisema kwamba ni aina ya mshambuliaji ambaye atakuja kuwafaa Simba tu siku zote.
Okay.
Kwa namna yoyote ile bado ni mshambuliaji ambaye yes, na Juma Ayo hayupo hapa, alikuwa kila siku anasema maneno yake, lakini mimi bado naamini kwamba mchezaji wa kaliba ile anaweza kukusaidia.
Ulikuwa na uvumilivu mkubwa sana. Ndio.
Kwa sababu gani? Unajua, unahitaji mtu ambaye anaweza kuanza kukusaidia kukaba mara mpira unapopotea. Na Mukwala bila kuambiwa na mtu wowote, bila kupushiwa kutoka sehemu nyingine, once mpira unapopotea unamuona anavomkimbiza mtu.
Yuko busy.
Yaani ile shughuli unaona anaifanya inaweza ikawa kwako au mtu wa kawaida kama haina maana hivi, kwamba amepoteza mpira, lakini kwa nini anamkimbiza? Usipomkimbiza yule mtu unampa uhuru mkubwa, unampa maarifa, na akitumbukia kuvuka mstari ambao nyinyi mmesimama, yani wewe striker na mabeki wale, akikuvuka akiwa nyuma yako, walioko nyuma kila mmoja ana mtu, ana sehemu ya kukaba, ana sehemu ya kuangalia mpira aidha utapitwa, utapita pale, sio wewe. Ukiacha huyu mtu aingie, huyu anakwenda kuharibu system nzima ya huku nyuma, kwa sababu hawatamwacha huyu, atatoka mtu kwenye line atakwenda kumkaba. Ukitoka unatengeneza space, anapewa mtu mwingine, timu inafunguka. Lakini ukifanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba wewe unatimiza majukumu yako kisawasawa, kwamba hawa wanakukaba wewe ukiwa una mpira. Wanapokuwa hawana mpira, wewe ni kazi yako pia kuhakikisha watoke comfortable, ili unakuja mpaka kwenye line yetu. Kwa mfano tunafanya mid block, sio mpaka katikati ya kiwanja. Lakini ukipoteza alafu ukawa unarudi kama gorila hivi, unaacha watu wanakuvuka wanakwenda zao. Hata kama wakupiti karibu, watapita kwa mbali, lakini bado wewe utavukwa. Kwa hiyo utaharibu mpango kazi wetu huko. Kwa hiyo mimi Mukwala kwenye mechi kama hii pia naungana na Hans kwamba anaweza kukusaidia kama unataka kuwa press wale watu hai, kama unataka kuwapa kashikashi, kama unataka kufanya transition, kushambulia in transition, lazima uwe na mtu wa kaliba ile. Mukwala unajua unaweza toka pigwa mpira mrefu. Mtu wa kawaida, mtu mwingine angeweza kusema ah, ule hawezi kuwahi. Bado Mukwala unamuona anakimbilia.
Unakimbilia.
Na kwenye mpira kuna misingi yake. Usiache mpira ukapita karibu, usiache mpira ukadunda, sio, usikate tamaa, usikatie tamaa mpira ule ushatoka. Mukwala hivyo vitu ukienda kiwanjani anavifanya 100%. Unaweza kumuona kama mtu sometimes unaweza kuona kama mtu wa hovyo, kama mtu huyu vipi, lakini ana maana na ipo siku
Anarukaruka hivi.
Ana energy kubwa sana.
yes anaweza kusurprise watu. Unakumbuka alichokifanya alivyoingia Mashujaa, Ndo alikuwa shujaa yeye.
Kabisa.
Watu wote wakuamini. Wataangalia ule mpira ulikuwa unamwangalia na ndugu yangu Ahmed Ally anaonyeshwa hivi kila saa, dakika 90 na kitu ishafika.
Wa. Yuko hali tete.
Hali dhaifu.
Nadhani kama Simba watakuwa wanafanya low block au mid block, whatever utakavyotaka kuita, nadhani watakuwa kwenye 442. Ukiwa kwenye 442 mid block au low block, unakuwa na line tatu za ulinzi ili uweze kupata balance ya kiulinzi kwa maana ya vertical na horizontal, right? Line ya kwanza huwa inatengenezwa na number 10 na number 9. Kwa hiyo unatarajia utakuwa na Mukwala na Jean Charles Ahoua wakiwa wanatengeneza line ya kwanza ya uzuiaji. And then unakuwa na line ya pili ambayo ina viungo wanne na line ya tatu ambayo inakuwa na walinzi wanne. Unahitaji kuwa na line ya kwanza ambayo ina wachezaji wenye energy na intelligence ya kuzuia movements za timu pinzani pale katikati, kwa sababu wale watu wawili ndo wanatengeneza line ya kwanza ya ulinzi. Kwa kuna muda wanaweza wakajiorganize. Mukwala akamwambia Jean Charles Ahoua, wewe ndo utakuwa trigger. Okay, nenda kamtie pressure mtu mwingine and then mimi nitaweka cover ya kuzuia passing option ya yule mtu mwenye mpira.
Jean Charles Ahoua na energy.
Of course, kwangu mimi Jean Charles Ahoua ana energy.
Ni mvivu tu.
Si ndio maana amekuwa mchezaji.
Ana energy, of course.
Ni mvivu.
Kwa nini? Kwa nini akose energy?
Unajua nani Mkai? Issue sio kuwa na energy tu. Unakuwa nayo energy, lakini saa zingine unatamani tu kibinadamu, ndio Mwenyezi Mungu akuumba hivyo.
No.
Unakuwa mtu mvivu, una energy, mtu anapita karibu, unamwacha, unasema ah, anyway wacha waende, watapokonya, utapewa. Lakini kumbe ukikimbia pale, ukifanya hiyo kazi, unasaidia watu wako wa nyuma. Sio kwamba hawezi, anayo hiyo energy, ila ni mvivu.
Unajua kila kitu uwanjani kinaleta tofauti. Kwa mfano kama Jemedari, unakumbuka mechi moja ya kombe la dunia mwaka 2002 ya Brazil na England. Bao la England, kuna watu wengi wanaweza walioangalia mechi wanaweza wasione, lakini bao la kusawazisha la Brazil lilianzia kwa David Beckham kushindwa kumzuia mtu kwenye mstari pale.
Ya 2-1. Bao la Michael Owen.
Na hiyo ndio hiki anachokisema Jemedari kwamba ni tabia ya mtu. David Beckham yeye alikuwa ni winga. Kwa hiyo tabia hiyo
Sasa tunataka tuishi kwa Jean Charles Ahoua.
Ndio anakupa mfano.
ndio nakutolea mfano huo kwamba aliposhindwa kuzuia mpira ule ilipigwa pasi moja ikavunja mistari ikamkuta Rivaldo akafunga. Lakini kwa mfano pale angekuwa ni mchezaji mwingine kama tuseme kama ni Kibati ambaye yeye tabia yake tu ni mtu aggressive.
Yeah, ni kwamba baada ya ule mpira kupotea, alichopaswa kufanya ni kwenda kuhakikisha ule mpira
Umeona? Kwa hiyo
Ungependa kuwa na mchezaji mvivu kwenye timu yako?
hauendi nyuma.
ndio hiki nasema kwamba Jean Charles Ahoua hakuna mtu anapenda kuwa na mchezaji
Swali la msingi, ungependa kuwa na mchezaji mvivu?
Labda wana kitu exceptional sana kuliko wenzake.
mvivu.
Hata kama una kitu exceptional na ni mvivu, that is not football.
Ndio.
Mara nyingi uwanjani kuna majukumu kwamba kuna watu ambao majukumu yao ni on the ball na kuna watu ambao majukumu yao ni off the ball. Sasa these days mara nyingi kunakuwa hakuna yale mazingira ambayo unakuta kuna huyu mtu ambaye timu nzima inafanya kazi kwa niaba yake kama ilivyokuwa kwa Messi labda au Neymar au Cristiano. Hao ni exceptional players ambao unakuta timu nzima willingly imekubali kwamba bwana, sisi tutafanya kazi kwa niaba ya hawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.